Kifuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Sasa kwa kuwa huu mwezi wa Rabiul Awwal ndiye mwezi wa kuzaliwa mtume wetu, ndugu zangu, mimi naihusia nafsi yangu na nyie, kila mmoja atizame tabia yake, kila mmoja atizame mwenendo wake. Rudi uitazame familia yako, ni kweli wanaishi ndani ya maelezo ya Mtume SAW sallam? Kama hakuna, hakuna haja. Kama hakuna, badilisha. Kama watu wako hawako hivyo, jua wewe kujisifu kuwa ni mfuasi wa mtume unajidanganya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachunga, mtaulizwa. Tunaona hali halisi ya watoto wetu wa kike wanavyovaa, tunaona hali halisi ya watoto wake wa kiume wanavyoishi. Kama haya tukiyatazama tukayarekebisha, hata tukimsherekea mtume ni bure. Kama haya tuyatazame ikuwa yako ndani ya majumba yetu, ni watoto tuliowazaa wanatembea wanaburuza masuruali, wanavaa mahereni, wanafunga rasta, hawasali isipokuwa Ramadhani, tukakaa kimya, hatuna ufasi wa kweli kwa mtume, hatuna. Kama yamefahamu haya wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wachukue tahadhari. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na maamrisho ya mtume, watahadhari wale wanaoishi maisha ambayo mtume hakuelekeza, watahadhari wale ambao wanadhani wana njia nyingine ambayo wanaweza kumwabudu Allah isiyokuwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wachukue tahadhari sana. Ndugu zangu, tunachojivunia sisi kwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajivunia kumuiga kadri ya uwezo wetu na kumfuata kadri ya uwezo wetu na kujifananisha naye kwa vitendo na maneno. Hatuna zaidi ya hilo. Tunataka watu wakipita mabarabarani wakituona waseme huyu ni mfuasi wa Nabii Muhammad. Akisikia mtu unazungumza jambo akigeuka aseme huyu anayezungumza ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfuasi wa Nabii Muhammad wana rumuzi, wafuasi wa Nabii Muhammad wana maelekezo na njia ya maisha yao. Wafuasi wa Nabii Muhammad ndio ambao wanapokea amri za Allah kuzitekeleza bila kuongeza wala kupunguza. Mtu anayeleta discussion kwenye maneno ya mtume anaingia kwenye ukafiri directly. Mtume akishasema sallallahu alaihi wasallam, wewe huna lako, ni sami'na wa ata'na, tumesikia tunatii, kadri utakavyoweza kutii utatii. Kwani kuna ubaya gani shekhe? Bwana, hilo mtume hakufanya, kwani kuna ubaya gani shekhe? Shekhe, ubaya wake nini? Ubaya wake ni vile unaishi maisha yasiyokuwa ya Kiislamu. Mkeo anatembea bila kujitandia, kuna ubaya gani shekhe? Watoto zetu wanavaa uchi, kuna ubaya gani shekhe? Kuna ubaya gani sisi watu wetu wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu? Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amri. Hapatikani Muislamu mwanamume wala hapatikani Muislamu mwanamke, Mwenyezi Mungu na mtume wake wakishaamua jambo, yeye anakuwa na khiari. Ndugu zangu, alhamdulillah na alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa nashhadu anna nabiyyana wa 'azimana wa qa'iduna maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Watukufu wa Islam, khutba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa khutba iliyopita, kwa jinsi gani kuonyesha mapenzi yetu, jinsi gani kumuiga mtume wetu, jinsi gani kuonyesha kuwa sisi ni wafasi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu itazungukia hapo. Na katika mazungumzo au khutba iliyopita tulizungumza ya kwamba mtu akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anakusudia ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtanaba ma naha anhu wa zajar wa an la yu'badu Allah illa bima shara'a. Yoyote katika wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakayesema kuwa anashuhudia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa Allah, basi ajue na atambue na azingatie kuwa kuna mambo manne ambayo amejifunga nayo, hawezi kuepukana nayo. Tukasema la kwanza kabisa ni taatuhu fima amara, ya kwamba wewe kutamka ashhadu anna Muhammadan rasulullah umejilazimisha kumtii mtume huyu sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ameamrisha. Jambo la pili, ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, baada ya kusema taatuhu fima amara, unakuwa unafanya wa tasdiquhu fima akhbara, unamsadikisha kwa nguvu zote mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa kweli. Unasadikisha kwa maneno na unasadikisha kwa vitendo. La tatu, wajtanab ma naha anhu wa zajar, wajtanib, na ujiepushe ma naha anhu wa zajar, yale aliyakataza na kusema msifanye. Ukishatamka hilo, unakuwa umechunga kanuni ya kuwa hautomwabudu Allah isipokuwa katika njia ambayo mtume huyu ameielekeza. Na tunaposema wa alla yu'badullah, asiabudiwe Mwenyezi Mungu illa bima sharaa, isipokuwa kwa njia ambayo alielekeza. Maana yake maisha ya mtu aliyesema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah yanazungukia kunako maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume cha haya mambo manne, kitakachobaki ndugu zangu ni kujidanganya, kitakachobaki ni kujisifu sifa ambazo hauna, kitakachobaki ni kujiona we ni mfuasi wakati we si mfuasi. Kama huwezi kumtii katika yale aliyoamrisha na kuacha makatazo, huwezi kusadikisha aliyasema, we unakuwa si mfuasi wa mtume, na we unajua kabisa mimi si mfuasi. Ufuasi wako utaleta maana pale utakapomsadikisha kwa maneno na vitendo na kuacha aliyakataza, na ibada zako zote ukazifanya zinafata alivyoelekeza. Ukayaona hayo manne yamo ndani ya maisha yako, unapata sehemu ya kuwa na tamaa kuwa mimi ni mfuasi wa mtume wa kweli. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, waliyahdhari alladhina yukhalifuna an amri llah an tusibahum fitna au yusibahum adhaban alim. Kama yamefahamu haya wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wachukue tahadhari.
Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume, watahadhari wale wanaoishi maisha ambayo Mtume hakuelekeza, watahadhari wale ambao wanadhani wana njia nyingine ambayo wanaweza kumwabudu Allah isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wachukue tahadhari sana. Tahadhari ya nini? Antusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna. Neno fitna ni matatizo, neno fitna ni mabalaa, neno fitna ni kuishi maisha ya kikafiri na wewe ukawa hujui. Au yusibahum adhabun alim, au wakaja wakaadhibiwa adhabu kali ya kuishi hapa duniani pasi na raha, wakaishi hapa duniani wakiwa wananyanyaswa, wakaishi hapa duniani wanaishi maisha kama wanaishi makafiri, wakenda wakaadhibiwa adhabu kali mbele ya Allah. Ndugu zangu, tunachojivunia sisi kwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajivunia kumuiga kadri ya uwezo wetu na kumfuata kadri ya uwezo wetu na kujifananisha naye kwa vitendo na maneno. Hatuna zaidi ya hilo. Tunataka watu wakipita mabarabarani wakituona waseme huyu ni mfuasi wa Nabii Muhammad. Akisikia mtu unazungumza jambo akigeuka aseme huyu anayezungumza ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi wa Nabii Muhammad wana rumuzi, wafuasi wa Nabii Muhammad wana maelekezo na njia ya maisha yao. Wafuasi wa Nabii Muhammad ndio ambao wanapokea amri za Allah kuzitekeleza bila kuongeza wala kupunguza na bila kudadisi. Kwa nini Allah amesema hivi? Kwa nini Mtume amesema hivi? Na kwa nini asemi hivi? Takupeni kisa kimoja ndugu zangu. Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba maarufu na hakuna katika Uislamu asiyemjua Zubair ibn Awam. Huyu bwana aligombana na ndugu yake Ansar. Walichokuwa wanagombea, walikuwa wanagombea maji. Ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa maelekezo ya kuhusu umwagiliaji katika mashamba. Kwa hiyo akatoa amri, maji yakiingia kwako wewe yafungie, yakifika baina saqaini, yakafika kwenye saki ya mguu hapa, yafungulie yende kwa ndugu yako, na yeye ayaziwie, yakifika hapo afungue ende kwa ndugu yake. Mtume sallam anatoa maelekezo kuhusu kilimo cha kumwagilia. Huyu jirani yake Ansar akaja akamgombeza Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu kuwa bwana, mbona umeziwia maji? Mimi sipati maji huku, kwa nini umeziwia maji bwana? Zubair ibn Awam akamwambia, hapana ndugu yangu, sijaziwia maji, ndiye ameingia sasa hivi kwenye shamba langu, nifanyie subira. Akasema hamna bana, utaziaje maji? Mimi siwezi kukubali. Moja kwa moja yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimama kutoka msikitini anakwenda shamba. Agriculture, anakwenda shamba, kuna nini hapa Zubair? Rasulullah, tazama shamba langu maji yalivyo. Akamwambia, bana wewe mbona unalalamika na maji yenyewe bado hajapata? Mwache mwenzio maji yaingie yatoshe, kisha yafungulie, yatakuja kwako. Huyu bwana akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ankani ibn amatika, kwa sababu Zubairi ni mtoto wa shangazi yako. Zubair ibn Awam mtoto wa Atqa wa shangazi yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasema aendelee kunyeshereza kwa sababu ni mtoto wa shangazi yako? Fatalawana wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akabadilika. Maana hii ni tuhuma. Mimi ninasema mwenzie anyesheleze maji kisha kufungulie, unasema hukumu hii nimeitoa kwa sababu Zubair ibn Awam ni mtoto wa shangazi yangu. Akamwambia, asqi ya Zubair wahbis alma thumma arsil ma ila jarika. Zubair, nilikuwa nimwambia umpe huyu bwana maji kwa sababu ndugu yako katika imani. Sasa tekeleza haki niliyosema, ziwia maji, mwagilizia mimea yako, yatakapofika nilikosema yafungulie ende kwa ndugu yako. Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu anasema fama labitha illa an nazalat hadhihi alaya, yani muda mchache huyu bwana kusema kuwa unafanya hivyo kwa sababu Zubairi ni mtoto wa shangazi yako ya Rasulullah. Tena kamwita kwa adabu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, unaamua haya kumwamulia Zubairi kwa sababu Zubairi ni mtoto wa shangazi yako?
Aya ikateremka, ndugu zangu. Allah anasema fala wa rabbuka, ninaapa Muhammad na mimi ndiye Mola wako, la yu'minuna, hawana imani, hatta yuhakimuka fi mashajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ni hakimu katika yale wanaogombana. Thumma la yajidu fi anfusihim kharajan mimma qadaita, kisha hautokuta katika nafsi zao uzito unapoamua Muhammad, hakuna Muislamu wa kupinga wala kuleta discussion. Thumma la yajidu fi anfusihim kharajan mimma qadaita. Tena Allah akasema wayusallimu taslima, utawakuta wamesarenda ukishasema Muhammad. Ndugu zangu, tuna haja ya kujiuliza, huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena Ansar katika masahaba wa Madina ambao wamewapokea wenzetu kutoka Makka. Ndugu zangu, huyu yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameuliza, ya Rasulullah, unafanya hivyo kwa sababu huyu ni dhambi yake ni hiyo tu, kosa lake ni hilo, unafanya hivyo kwa sababu huyu ni mtoto wa shangazi yako. Lakini nataka kila mtu arudi nyuma atazame hii aya namna ilivyokuja kuonyesha kuwa mtu anayeleta discussion kwenye maneno ya Mtume anaingia kwenye ukafiri directly. Mtume akishasema SAW sallam, wewe huna lako, ni sami'na wa ata'na, tumesikia tunatii, kadri utakavyoweza kutii utatii. Sasa huyu alipatwa na uoga na akaanguka, kisha ona hii hukumu inanihusu mimi, mimi nimeleta matatizo kwa kuuliza. Mimi nataka mimi na wewe tujiulize, amri ngapi za Mtume ambazo tunavunja, alafu tupate ushujaa sisi kuwa na sisi ni wafuasi wa Mtume. Huyu bwana hakuzini wala hakunywa pombe wala hakula riba wala mkewe hatembei bila kujihifadhi, lakini ameuliza tu, hii hukumu Rasulullahi ni sawa sawa au kwa sababu huyu ndugu yako? Kauliza. Lakini Allah anataka kuonyesha umma huu unatakiwa kuwa na discipline kiasi gani anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza hicho, kuwa umma huu lazima uwe na adabu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume akishasema hakuna wa kuongeza lolote, hata awe nani. Lakini la pili, imani za umma huu ilivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio imani ya kusitasita na kudadisi dadisi. Kwani kuna ubaya gani shekhe? Bwana hilo Mtume hakufanya, kwani kuna ubaya gani shekhe? Shekhe, ubaya wake nini? Ubaya wake ni vile unaishi maisha yasiyokuwa ya Kiislamu. Mkeo anatembea bila kujitandia, kuna ubaya gani shekhe? Watoto zetu wanavaa uchi, kuna ubaya gani shekhe? Kuna ubaya gani sisi watu wetu wanakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu? Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amri. Hapatikani Muislamu mwanamume wala hapatikani Muislamu mwanamke, Mwenyezi Mungu na mtume wake wakishaamua jambo, yeye anakuwa na khiari. Ndugu zangu, huna khiari katika amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake kapotea mbali sana. Na katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mtume anasema la yu'minu ahadukum, mmoja wenu hana imani. Sio hana imani kabisa, la, hana imani ambayo inaweza ikampa pepo, hana. Hatta yakunu hawahu tabi'an ma ji'tu bihi, mpaka mapenzi yake, matamanio ya nafsi yake yawe yanatamani yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mmoja wenu ajilazimishe kuishi maisha ambayo Mtume alikuja nayo, ajilazimishe kuwa na tabia kama tabia za Mtume, maneno yake na vitendo vyake vyende sawa sawa na Mtume. Huyo ndiye mwenye imani. Sasa mtu anakuja anasema, shekhe, unajua sisi tunaishi nchi ya kafiri. Shekhe, unajua maendeleo sasa hivi watu wanakopeshana kwenye riba. Shekhe, sisi tutaishi wapi sasa? Eh? Shekhe, kaeni vizuri mtizame mambo ya riba haya, Waislamu hawapati uchumi. Riba imekatazwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna shekhe wa kuweka kikao cha kuambia Waislamu kuleni riba, hayupo. Kwa hiyo shekhe, nyewe ndio mnataka turudi nyuma. Watu wanakwenda wanachukua riba, nyewe mnakaa mnapiga kelele. Nani kakatazwa kuchukua? Wewe nenda ukachukue, lakini ujue umetangaza vita kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Sasa tayarisha timu yako ikawe upande huo na mtume na Mwenyezi Mungu akawe upande huu, tuone mpambane kama utashinda.
Maisha yetu sisi ndugu zangu ni maisha ya kiimani, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innama kana qaulul mu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi yaqulu sami'na wa ata'na. Kauli ya Waislamu kila siku wanapoishi, wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, husema tumesikia na tumetii. Hakuna zaidi ya hilo, hakuna discussion zaidi ya hilo. Sasa kwa kuwa huu mwezi wa Rabiul Awwal ndiye mwezi wa kuzaliwa mtume wetu, ndugu zangu, mimi naihusia nafsi yangu na nyie, kila mmoja atizame tabia yake, kila mmoja atizame mwenendo wake. Rudi uitazame familia yako, ni kweli wanaishi ndani ya maelezo ya Mtume SAW sallam? Kama hakuna, hakuna haja. Kama hakuna, badilisha. Kama watu wako hawako hivyo, jua wewe kujisifu kuwa ni mfuasi wa mtume unajidanganya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachunga, mtaulizwa. Tunaona hali halisi ya watoto wetu wa kike wanavyovaa, tunaona hali halisi ya watoto wake wa kiume wanavyoishi. Kama haya tukiyatazama tukayarekebisha, hata tukimsherehekea mtume ni bure. Kama haya tuyatazame kuwa yako ndani ya majumba yetu, ni watoto tuliowazaa wanatembea wanaburuza masuruali, wanavaa mahereni, wanafunga rasta, hawasali isipokuwa Ramadhani, tukakaa kimya, hatuna ufasi wa kweli kwa mtume, hatuna. Kwa sababu wa kullukum mas'ulu an raiyatihi, nyinyi wote mtaulizwa vile mlivyopewa. Wal asri innal insana lafi khusr lalladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati wa ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum an ma'siyatihi fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab wasaluhu wastaghfiruhu anni wa ankum jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi, ashkuruhu ala mazidi min fadlihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasul arsalahu bil huda wa dinil haqq. Man yuti llaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima fala yadurru illa nafsahu wa sayajzi llahi shakirin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo ambalo linaweza kumsaidia mwanadamu isipokuwa takwa. Na hii dunia ndugu zangu, sote tunaondoka. Tunafanya haya kwa nia nzuri, kukumbushana, tusendi tukajisahau. Shaitani ana tabia ya kumsahaulisha mtu, na tunaambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabu kabla hujahesabiwa. Tuna haja ya kurudi kutazama familia zetu, tuna haja ya kurudi kutazama maisha yetu. Tusiridhiki tukadhani hivi tunavyoishi ni kweli sisi ni Waislamu. Kila mtu atazame maisha yake, maana dunia ina tabia ya kulaumu. Dunia, kawaida ya dunia ni kulaumu. Yaani mtoto wangu anafanya mabaya na mtoto wako anafanya mabaya, alafu unasema ndio dunia ilivyo. Dunia imeharibika, tufanyaje Sheikh? Mabadiliko ya dunia. Wewe utabadilika kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri kwenda kwenye ubaya, useme mabadiliko ya dunia. Hiyo dunia inakubadilisha iko wapi? Lan tarda anka alyahudi wala nasara hatta tattabi' millatahum. Mayahudi na manasara hawawezi kumkubalia mtume na wafuasi wake mpaka Waislamu wawe kama Mayahudi. Sasa wanaleta vitu ambavyo sisi tunatakiwa tusimame. Iko tunakwenda ni wapi? Haya maisha gani haya? Sio kila kinachokuja kuwa ndio mabadiliko, ndio maendeleo. Hakuna mabadiliko ya mtu kutoka kwenye khairi ukaenda kwenye shari. Hayo mabadiliko ni kuangamia. Haya Allah anasema la tasubu dahr, Mtume anasema la tasubu dahr katika hadithi al-Quds. Fa ana dahr, msisitukani zama, mimi ndiye zama. Yaani watu wanakuwa ni wezi afu wanasema zama hizi bana, wizi umeenea. Anaiba mwanadamu, wewe unasikia mbuzi anaiba. Ukishamsikia kondoo anaiba. Mwanadamu ndiye anaiba afu yeye anasema dunia imebadilika. Mwanadamu ndiye anazini kisha anasema dunia imebadilika. Wewe rudi ulikoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muda ambao tulionao ndugu zangu, sisi tumekaa na Uislamu ni muda mrefu sana. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam angelikuwa yuko hai na aya zinaendelea kushuka, sisi tulikwisha laumiwa siku nyingi. Abdullah bin Mas'ud anasema haikuteremka aya hii na Mwenyezi Mungu ametulaumu Na kutuwekea shinikizo isipokuwa tuna miaka 4 ndani ya Uislamu. Allah anasema alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum bidhikrillah wa bima jaahum min albayinat wala yakunu kalladhina utul kitabu min qabli fatala alayhim alamad faqasat qulubuhum wa kathiru minhum alfasiqun. Abdullah ibn Mas'ud anasema ma atabana Allah bihadhihi alaya ila wa nahnu maqafna fi alislam 4 sinin. Allah anauliza alam yani alladhina amanu an takhshaw qulubahum bidhikrillah, hivi haijafika wakati Waislamu wanayemwamini Mwenyezi Mungu nyoyo zao zikapata uoga kumwogopa Mwenyezi Mungu? Wala yakunu kalladhina utul kitabu min qabli, wasiji wakawe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, Mayahudi na Manaswara. Fatala alaihim al-amad, muda mrefu ukapita. Fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikaingiwa na kutu. Wakathiru minhum fasiqun, na wengi ni mafasik katika Mayahudi na Manaswara. Allah ameteremsha aya hii, maswahaba wana miaka 4 ndani ya Uislamu. Abdullah bin Mas'ud anasema Mungu anatulaumu kuwa toka tumeslimu tuna miaka 4 ndani ya Uislamu, bado tu hatujajua Mungu ni nani, bado tu hatujaona msimamo katika dini yetu. Allah anakasirika, kwa nini? Kwa nini mna miaka 4 hamjaona msimamo katika dini yenu? Mimi Amani Mahuba, lillahi alhamdu, nimezaliwa ndani ya Uislamu. Wewe unanisikiliza, umezaliwa ndani ya Uislamu, una miaka 30, 40, 50, kweli haujajua mwenendo wa mtume unataka nini? Kweli haujajua wewe una haja ya kushika Qur'an? Allah angetulaumu sisi kiasi gani kama wenzetu wamelaumiwa wana miaka 4 tu, kwa miaka 4 imepita hamjawa na msimamo. Lam yani, haijafika an takhsha qulubahum bidhikrillah, yani nyoyo zao zikapata uoga Qur'ani inayosoma kila siku. Hivi mawaidha mnayotolewa hamtaki kubadilika miaka 4. Mimi nataka usimame hapo ujiulize, una miaka mingapi katika Uislamu na ungelaumiwa kiasi gani? Una miaka mingapi bado unafanya mambo ambayo Uislamu hautaki? Wewe, mkeo, familia, utakwenda kumwambia ni Mungu nini? Utakwenda kueleza nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Malizia ndugu yangu, muda wetu ni mdogo. Allah anasema katika Qur'ani yake tukufu kutahadharisha sisi umati Muhammad, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayepuuza Qur'ani ana maisha ya shida sana. Atakayeamua kuishi maisha yake bila kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad ajue kuwa ataishi maisha ya dhiki. Tena akasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama mtu huyu mmoja katika zawadi atakazopewa mbaya ni kufufuliwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani al-a'ma wa qad kuntu basira. Ndipo Muislamu ataanza kulalamika. Hili swala makafiri, makafiri hapa hawataji wao, kesi yao haipo hapa. Hapa ni Waislamu ndio wanaambiwa. Maana usije ukasema labda aya hii Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu wale ambao watasomewa Qur'ani kisha waone Qur'ani hii haina haja ya kuifuata, ndio wanaambiwa hapa. Nasema qala rabbi lima hashartani al-a'ma qad kuntu basira. Mwanadamu ataanza kulalamika, yeye Mola wangu, mbona nimekufa kipofu na mimi nilikuwa naona, mimi nilikuwa na macho yangu, kumbukumbu zinaonyesha nilikuwa na macho mimi naona, leo ni kipofu. Ya Allah, kwa nini umenifua kipofu? Allah anasema kadhalika atatuka ayatuna fanasitaha. Wewe malipo haya kufuliwa kipofu ni kwa sababu wewe ulijiwa na maneno yetu, wewe ukajifanya umeyasahau. Hutuba ngapi zinasomwa hapa, lakini wewe unaona labda huambiwi wewe, na msomaji anaona labda haambiwi yeye. Kwa hiyo anaambiwa ni nani? Kadhalika atatuka ayatuna fanasitaha, tumefanya hivi kwa sababu alikujia Qur'ani ukaisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo macho yako na wewe imesaulika. Ndiye maana kwa kipofu macho mbaki ndani ya udongo kama ulivyosahau Qur'an. Na si Allah anamfanyia istihzai mtu ambaye amekwenda anaacha Qur'ani ina mafundisho mazuri, akaenda akaishi maisha ya kisenzi ya Kiyahudi, akaenda akaishi maisha yanayofanana na mnyama, haujui halali wala haramu. Sasa hii adhabu yote wewe ukapata ya nini? Na ili iweje? Na kwa maisha yapi? Yako wapi hayo maisha ambayo yakufanya wewe uishi katika maisha ambayo si ya Kiislamu, kisha wewe ukafuliwa kipofu, wewe ukatumbukizwa katika moto wa Jahannam? Na Qur'ani imekuja kuja kututoa ndani ya kiza kutupeleka katika nuru, ikusaidie nini? Na kwa nini hutaki kubadilika? Na uambiwe nini ili ubadilike? Jiulize, uambiwe nini ili ubadilike? Allah anasema walaqad dhara'na li jahannam kathira min aljinni wal ins, Tumetayarisha moto wa Jahannam. Na moto huu Allah ametaja uqida naru jahannam alfa sana, alfa sana fahmarra, thumma uqida fabyaddat, thumma uqida faswaddat wa huwa ala dhalika, wa hiya ala dhalika. Mtume anasema moto wa Jahannam umewashwa miaka 1000 ukawa wa rangi nyekundu, ukawashwa miaka 1000 ukawa wa rangi nyeupe, ukawashwa miaka 1000 ukawa mweusi, uko katika hali ya weusi. Allah anasema huyo kautayarisha, uko tayari. Kataja sifa za watu watakaoingia humo. Tena akasema kathira minal jinni wal insi, wengi watakaoingia katika Jahannam ni majini na watu. Wameonewa, hata wamedhulumiwa, hamna kilichowafanya nini? Lahum qulubu la yafqahuna biha, wanayo nyoyo hazina kazi, wanazo nafsi hazina kazi. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hayaoni. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini hata useme vipi hawasikii wakabadilika, hamna. Kwa nini wasiendi motoni? Mungu atukinge ndugu zangu. Kwa nini tuende motoni na kila siku naelezwa? Sallu ala nabiyikum karim faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami' ashabi Rasulillah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma izil al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma alif baina qulubina asli ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من ظلمات النور. صلى الله عليه محمد وعلى اله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. اقم الصلاه.
صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته لم يزل نورا من القدم. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله.